Jumatatu tulivu kabisa tunakutana kupitia sehemu moja tu. Hapa inaitwa Sports Link, sehemu moja tu ambayo tunakwenda kulinki na yale matukio ya kimichezo ambayo wanafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tutakuvusha viwanjani kufahamu kitu gani ambacho kinafanya vizuri kabisa kupitia viwanja mbalimbali. Mimi naitwa Jackson Jambele, kiungo mshambuliaji ambaye niko hapa kuhakikisha kwamba nakuletea yale yote matukio ya kimichezo ambayo anafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii, iwe kitaifa lakini pia kimataifa, kitu gani ambacho kinafanya vizuri kabisa. Yo, hapa naitwa Sports Link. Tunafahamu kwamba weekend hapa ilikuwa ni weekend ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Michezo mbalimbali imechezwa kupitia viwanja mbalimbali. Tunafahamu Young Africans walikuwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam wakiwakaribisha klabu ya soka ya Mbeya City, lakini pia Simba akiwa kule jijini Moshi katika kiwanja cha Ushirika wakiwakaribisha Polisi Tanzania, lakini pia Azam Complex pale ni mchezo kati ya timu ya soka ya Azam FC dhidi ya timu ya soka ya Coastal Union kutoka kule jiji la Tanga. Tunafahamu kwamba mchezo wa Jumamosi ambao ulikuwa ni Young Africans ulimalizika kwa mabao 2-0, lakini pia mchezo wa Jumapili tunafahamu pia Simba wamefanikiwa kuchukua alama tatu muhimu kwa idadi ya magoli 3-1, bila kuwasahau Azam FC kupitia dimba la Azam Complex wamefanikiwa nao kuondoka na alama tatu muhimu baada ya kuwafunga Coastal Union mabao 3-2. Sasa kupitia michezo hii hapa kuna mambo mengi ambayo yameweza kujitokeza. Tukianza na mchezo wa Jumamosi ambapo Young Africans walikuwa vitani dhidi ya timu ya soka ya Mbeya City. Tunafahamu maamuzi ya mwamuzi yameweza kuleta utata baada ya goli la Tuisila Kisinda kuweza kukataliwa kwa madai kwamba alikuwa katika hatua ya kuotea, yani offside. Sasa ni moja kati ya tukio ambalo ukilitazama kupitia video picha lina ukakasi kutokana na maamuzi ya refali wa mchezo ule pale, ambapo wengi wakiamini kwamba ni maamuzi ambayo yalikuwa tofauti, wengi wakiamini kwamba Tuisila hakuwa offside, lakini pia alikuwa ni goli halali kabisa. Utalitazama kupitia clip ambazo utazitazama kupitia Jilungemedia, tutakusogezea hapa ili uweze kufahamu, je, ilikuwa ni tukio sahihi kwa mwamuzi kuweza kuamuru kwamba sio goli na Tuisila alikuwa amezidi, yani offside kupitia goli lile pale. Utatuambia kupitia uwanja wa comment. Maneno yamekuwa mengi sana, lakini tunafahamu kwamba maamuzi ya marefali kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara yamekuwa ni changamoto. Tunafahamu mchezo kati ya Young Africans na Geita Gold, maamuzi ya penalty yale pale yaliweza kuleta utata. So ni mambo ambayo yalikuwa yakijitokeza kupitia michezo mbalimbali. Lakini pia tukatazama kupitia mchezo wa Azam FC dhidi ya timu ya soka Coastal Union. Ni mchezo ambao ulikuwa na maneno mengi sana baada ya kumalizika kupitia mitandao ya kijamii, baada ya Azam FC kuweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu baada ya kuwafunga Coastal Union mabao 3-2. Sasa maneno yalianzia hapa baada ya mchezo kufika dakika 90, Azam FC 2, lakini pia Coastal Union ikawa mabao 2, yani ni sare ile pale. Zikaongezwa dakika 4, lakini mpaka dakika 4 zinatamatika mchezo ulikuwa bado ni sare. Lakini cha ajabu mchezo uliendelea mpaka kufika dakika ya 100. So referee hakuweza kupuliza kipenga kumaanisha kwamba mchezo umeweza kutamatika na kufanikisha Azam FC kupitia mchezaji wake, mshambuliaji wake Idi Nado kuweza kuwapatia alama tatu muhimu baada ya kuweka kimiani goli la tatu. Sasa tunaona mashabiki wa Coastal Union wakiweza kurusha chupa uwanjani, lakini pia kile ambacho mwamuzi ameweza kukipata kupitia mchezo ule pale dhidi ya Azam FC na Coastal Union, wengi wakiamini kwamba ni moja kati ya mwendelezo wa maamuzi mabovu kutoka kwa mwamuzi. Lakini kuna pande mbili, kuna watu wanakuambia kwamba mchezo ule pale kulikuwa na poteza muda nyingi zilikuwa zikiendelea pale katikati, na ndio kitu ambacho mwamuzi ambaye aliweza kufikia hatua kufidia zile hatua ambazo zilikuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Drop your comment, tuambie ni kipi ambacho umekitazama kupitia maamuzi ya marefali mchezo wa Young Africans lakini pia Azam FC baada ya maamuzi kuonekana kuwa yana ukakasi kupitia michezo hii hapa. Lakini tunafahamu kwamba Simba nao walikuwa dimbani katika kiwanja cha Ushirika wakikaribishwa na timu ya soka ya Polisi Tanzania. Mpaka dakika 90 ya mchezo inatamatika, Simba wanaondoka na alama tatu muhimu, 3-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini kitu ambacho kimeweza kuvuta hisia ya watu wengi ni kuhusiana na goli la pili ambalo limefungwa na Moses Phiri, mchezaji ambaye Ana consistency nzuri ya magoli kupitia klabu ya soka Simba Sport. Abzisem jamaa ana idadi ya magoli 8 ambayo tayari ameweka kimiani, huku akimfukuzia kwa ukaribu kabisa Fiston Mayele, mchezaji wa timu ya soka Young Africans. Ile pasi ya Clatous Chota Chama utaitazama kupitia Jilungemedia, utatuambia pasi ambayo Clatous Chota Chama ameweza kumpatia Moses Phiri. Hatuzungumzii pasi, tunazungumzia jinsi gani ambavyo Chama ameweza kumwadaa beki wa Polisi Tanzania akiwa katika boksi, yani tunazungumzia ndani ya boksi, na kutoa pasi fulani vya upendo kabisa kwa Moses Phiri. Lakini tunafahamu kwamba ubora wa Phiri pale anapopewa pasi ya mwisho, tunafahamu ni mtu ambaye ana undugu na kambani, kwani ni mtu ambaye akili yake 90% anafahamu jinsi gani ya kuscore ama kufunga ama kumfunga mpinzani. Sasa kupitia jinsi ambavyo Chama anaonesha kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, anatuonesha kwamba au professional player unapaswa kufanya ukiwapo dimbani, lakini pia anaonesha utofauti na wachezaji wazawa. Ebana, ni kitu kikubwa sana ambacho Chama ameweza kukifanya, lakini ni vitu adimu sana kupatikana kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ebana, mimi ni Jackson Jambele, hiyo ni story ya kwanza, tuna kulink up kupitia Jilungemedia. Tunarudi na story ya pili, kitu gani ambacho tunakwenda kukulinki kupitia uga wa michezo na burudani. Mimi naitwa Jackson Jambele, Busy Money. Ya kupitia Sports Link, story ya pili ambayo tunakulink up kupitia Sports Link ni kuhusiana na rekodi ambazo Fiston Mayele, tunafahamu kwamba ni mchezaji wa Young Africans ambaye since day one ametua kupitia kikosi cha Young Africans, ameweza kubadilisha muonekano wa kikosi cha Young Africans, lakini pia na kutengeneza safu ya ushambuliaji tishio kabisa kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC. Sasa story kubwa ambayo inamhusu Fiston Mayele, tunafahamu kwamba nusu msimu tu tayari Mayele amevunja rekodi yake ambayo ameweza kuiweka katika msimu ambao umeweza kupita. Akiwa hajamaliza hata nusu msimu, mshambuliaji wa Young Africans Fiston Mayele amefikia idadi ya magoli yote aliyofunga msimu uliopita. Mayele katika msimu uliopita mwaka 2021 2022 kwa ujumla amefanikiwa kufunga magoli takriban 16 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia kupitia Ngao ya Jamii kufunga goli moja tu, bila kusahau magoli mawili kupitia FA. Bila kusahau pia jamaa aliweza kutoa asisti 5 kwa msimu wa mwaka 2021. Tunazungumzia msimu ambao umeweza kupita. Kwa ujumla ameweza kutoka na idadi ya magoli 19 kwa msimu wa mwaka 2021 mwaka 2022. Sasa tunamtazama Mayele wa msimu huu hapa. Tunazungumzia msimu wa mwaka 2022 kuelekea msimu wa mwaka 2023 mpaka Novemba 26. Kitu gani ambacho ameweza kukifanya? Ebana, Mayele kupitia mpaka Novemba 26 ana idadi ya magoli 10 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia klabu bingwa akiwa na magoli takribani 7, bila kusahau Ngao ya Jamii akiwa na magoli takribani 2. Kwa ujumla jamaa akiwa na assist 3 pia, lakini kwa ujumla akiwa na magoli 19. Katika michezo mitatu ya mwisho Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Mayele amefunga magoli takribani 7 katika michezo yote 13, huku akiwa anafuatiwa na mchezaji Moses Phiri ambaye amefunga magoli takribani 8. At this time Phiri ana magoli 8. Katika michezo 14 Lusajo amefunga magoli 6 katika michezo 12, Mbombo amefunga magoli takribani 6. Mayele ndiye mchezaji aliyecheza michezo michache zaidi kuliko wachezaji wote kwenye orodha ya vinara wa magoli Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Abzisembo na Mayele tunafahamu ana magoli takriban 10 akiwa anaongoza kupitia vinara wale ambao wanaongoza kwa magoli Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, akiwa anafuatiwa kwa ukaribu kabisa na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba akiwa na idadi ya magoli 8. Ebana, hiyo ni story kubwa kwa zile ambazo zinafanya vizuri kabisa kibongo kupitia mitandao ya kijamii. Tumekulink up kupitia Sports Link. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizimani, kiungo mshambuliaji ambaye nipo hapa kuhakikisha kwamba na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo yanafanya vizuri kabisa kupitia maeneo mbalimbali.